Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza na huwa tunajadili mambo yaliyopita, tunajadili yaliyopo na tunajadili yajayo. Picha linaanza na mambo yajayo kwa sababu ndipo dunia inapoelekea. Tulisikia kauli ya Rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kuhusiana na hiki tunachokwenda kukizungumzia leo.
Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain, au najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu kukaa tayari.
Yes, ni kitu ambacho tunakisikia sana na Bitcoin ndilo jina ambalo ni maarufu tunapozungumzia cryptocurrency, yani pesa ambazo ni za digitali. Sasa Bitcoin, kitu ambacho utakifahamu kupitia leo ni kwamba sio pesa pekee ya mitandaoni iliyopo. Kwa hiyo unaposikia rais anasema kwamba Benki Kuu ianze kushughulikia hili, haimaanishi ni pesa hii tu ya Bitcoin. Lakini leo tutaizungumzia Bitcoin, na kupitia Bitcoin utaelewa pesa hizi za mtandaoni ni za aina gani na kwa nini zipo. Kwenye sehemu ya kwanza ya Pipi Picha Linaanza.
Wengi waliokutana na stori ya Bitcoin wana mtazamo na uelewa tofauti, lakini wote wana conclusion moja kwamba maswali ni nyomi kuliko majibu. Bitcoin ni nini? Tunaweza kuiamini kweli? Ni salama kweli? Sio utapeli mpya kama watuma kwa namba hii au patu desi? Inafanyaje kazi? Na mengine kibao. Kitu kimoja cha uhakika ni kwamba yes, Bitcoin ni kitu real, na juzi kati serikali ya Tanzania ikatangaza rasmi kwamba Benki Kuu inaanza maandalizi ya kudeal na Bitcoin, lakini natambua uwepo wako ambaye hauelewi inazungumzia nini. Kifupi unajiwazia zako, kwani Bitcoin ni kidubwasha gani? Hapa utaelewa kwa lugha rahisi na kiundani zaidi, na nitajitahidi sana kuhakikisha natumia lugha rahisi iwezekanavyo. Kikubwa uwe na uvumilivu. Sasa basi, kuielewa kwa ufupi, kama haujawahi kabisa kusikia Bitcoin, hii ni pesa mpya ya mtandao, yani tofauti na M-Pesa ama benki ama Airtel Money na kadhalika. Hii Bitcoin ni hela ambayo hakuna sehemu yoyote utaenda kutoa hela na kushika mkononi. So malipo yote yanatembea kidigitali, ndio maana wanaita cryptocurrency. Hiyo ni kwa ufupi na rahisi. Unaweza ukahisi ni kama huduma hizi nyingine za kutumiana hela kwa simu. Basi kama nilivyokuambia, hakuna sehemu yoyote utakapoenda kutoa hiyo hela. Bitcoin haina wakala, na kwa taarifa yako mwanzilishi wake pia hajulikani.
Nobody actually to this day is able to say who this creator was.
Twende nikupe movie la hiki kitu kinaitwa Bitcoin ambacho kishagonga hodi Afrika na Tanzania. Ili kuielewa Bitcoin lazima uielewe kwanza pesa tuliyonayo inafanyaje kazi. Mfano, endapo ukaichukua noti ya buku ukaenda dukani kwa mangi ukanunua bidhaa yenye thamani ya buku, inamaanisha hautoweza tena kuitumia buku ili kununua bidhaa nyingine kwa sababu inabaki kwa mangi, si ndio? Lakini kwenye mfumo wa digital kama benki na huduma zingine za simu ambapo hamna cash mnayopeana, ni rahisi watu kuchezesha system akafanya malipo na akarudisha pesa ile ile wakati ameshapata huduma. Na ndiyo hapa mabenki na taasisi za fedha huingia kati na kucontrol hiyo process kuhakikisha usalama. So benki au kampuni ya simu inasimama endapo ukituma shilingi 1000 kwenda kwenye akaunti ya mtu mwingine kwa kutumia mitambo, wanahakikisha kule kwake imeongezeka buku na huku kwako imepungua buku, na hapo ndipo transaction inakuwa imekamilika. Ndio maana ukatuma hela ukairudisha, wote mnapewa taarifa. Mfano, ukienda dukani kwa mangi ukanunua vitu na ukamlipa kwa huduma za kifedha, iwe benki au mtandao wa simu, endapo ukifanya uhuni ukairudisha ile pesa, mangi atapewa taarifa. Means kuna kampuni katikati inasimamia huo mchakato na mtandao au benki inachukua ada kwenye hii process, na ndiyo mabenki yanavyojiendesha na mitandao ya simu, na ndiyo imeanza na ile tuma na ya kutolea. Sasa unaonaje tukaiondoa benki au hiyo kampuni hapo katikati, kukawa na mfumo ambao utaweza kumtumia mtu buku direct akaipata bila kuwa na uwezo wa kuchiti wala makato yoyote? Kifupi, tunamaliza tatizo la tuma na ya kutolea. Hili halikuwezekana miaka yote, na ndio idea ya Bitcoin na ndicho ilichokuja nacho. Ndio maana tunasema ni mapinduzi mapya. Kwa hiyo mabenki kuiunga mkono Bitcoin ni kuunga mkono adui wao, lakini hamna namna.
Yakija yakitukamata Yasitukamate hatuko tayari, kwa sababu tunaweza sisi tukaona bado hatuko tayari, wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system. Kwa niombe tu Benki Kuu ijiweke tayari kwenye mambo hayo, kutokana na utandawazi kwamba haitoshangaza Watanzania kututangulia. Hivyo basi, ili tusishtukizwe au kutanguliwa na wananchi wetu, ni vyema tukaanza kujiandaa mapema.
Hata hivyo, kuna vile Bitcoin na pesa za kawaida vinaweza kushirikiana kwa sababu bado sehemu nyingi za dunia hawana access ya digital. Kwa hiyo keshi inaendelea kutumika, lakini inapokuja kuweka pesa kwa njia ya digital inamaanisha hautohitaji benki wala kampuni ya simu bila kujali unatuma kiasi gani. Hata bilioni 100 ukituma zinafika kama zilivyo. Bitcoin moja kwa sasa ni sawa na shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 72,200,000 na ushe. Hadi leo hakuna anayejua nani mwanzilishi wa pesa duniani. Historia inaonyesha jamii nyingi zilitumia vitu vya metali kama hela. Hii ni miaka 5000 kabla ya Yesu hajafika duniani. Ukiangalia series ya Jomong utaona zile hela zao ni kama funguo hivi. So pesa ni ile thamani jamii inayoipa coin, na ndivyo jamii nyingi zilianza kudevelop hiyo dhana pesa. So kila jamii inaibuka na kakichuma fulani au bati ambako badala ya kupeleka gunia la chumvi ili upewe debe la miogo, basi unapeleka coin fulani kadhaa unapewa bidhaa. Baada ya hela za bati na chuma tukadevelop, ndo tumejikuta mfumo wa noti na mchezo ukawa ule ule, kuzipa thamani noti fulani hivi. Noti zenyewe kimsingi ni karatasi, lakini uspesho wake ni vigezo ambavyo serikali imeweka. Ndio maana hela popote duniani inasimamiwa na serikali, sisi wengine ni kuzitumia tu. Na wakisema tunabadilisha zile karatasi, inabidi tusikilize na tuanze kutumia karatasi zingine ambazo serikali wenyewe ndo wanajua wanavyozitengeneza. Aliyeleta hii idea ya kutumia coin ya chuma kisha unapewa bidhaa, hata sasa hivi hatumfahamu wala hatumjui, na mpaka sasa hivi hajulikani kokote. Bitcoin nayo ina sifa hii hii, mwanzishi wake hajulikani. Kwanza ufahamu kwamba Bitcoin sio pesa pekee ya kimtandao iliyopo. Sema tu hii ndo imekiki zaidi kwa sababu mfumo wake umeweza kushawishi makampuni makubwa duniani na watu matajiri kuiamini na wengine kutangaza kuitumia. Kuna zaidi ya cryptocurrency 4000 na wanaozihesabu vizuri wanasema zinafika buku 10. Sema kama unavyoona majina ya pesa za nchi nyingine kama dola, shilling, dinar, yen na kadhalika, wenyewe ndo hivyo hivyo. Kuna Bitcoin ambayo ni BTC, kuna Ethereum ambayo ni ETH, kuna Litecoin ambayo ni LTC, kuna Cardano ambayo ni ADA, ADA, kuna Polkadot ambayo ni DOT na kadhalika. Sema Bitcoin ndo hamolapa wao, yani ana kiki zaidi.
Picha linaendelea.
So Bitcoin sio hela ya digitali iliyopo pekee, ila ndio inayoongoza kwa sababu imeshatatua tatizo la ishu ya ulinzi na uhakika, kama unavyoona dola ya Marekani inavyotumika sana kuliko hela nyingine. Tofauti yake ni kwamba Bitcoin sio hela ya kushika mkononi, though ukigoogle unaweza kuona coin yake, lakini ile ni logo tu ya Bitcoin kama unavyoona logo ya madini.com, lakini sio hela ambayo unaweza ukaishika mkononi. Mambo yote ni digital my friend. Kama unavyoweka hela zako bank, then unapewa card na password, unaondoka nazo na unawaamini. Na hapa unapata huduma hiyo hiyo, but hakuna serikali wala kampuni inayo control pesa hii, so hakuna makato. Zamani nchi zilikuwa zinaweka hazina yake kwenye dhahabu na kuweka hazina kuu, so bidhaa nyingi zilibadilishwa na dhahabu. Hapa nazungumzia zamani ya juzi kati, yani wakati serikali za nchi nyingi zimeundwa na Marekani, Ulaya, Afrika na mabara yote tushajitambua. Pesa ilikuwepo, lakini thamani ya hazina ilipimwa kwa kiasi cha dhahabu ilicho nacho. Ndio baadaye ikahamia kwenye note na benki zikaanzishwa kuficha maburungutu ya hela. Wakati huo nchi iliyokuwepo na hazina kubwa ya dhahabu ndiyo noti yake ilipewa nguvu zaidi. Ndiyo maana dola ya Marekani ina nguvu hadi leo, kwa sababu biashara nyingi duniani zilifanyika kwa dola, na hadi leo ni hela rahisi kupatikana na kutumika kirahisi duniani, licha ya kwamba sio hela yenye thamani kuliko zote. Dola ya Marekani ipo namba 10 kati ya pesa zenye thamani kubwa duniani. Pesa yenye thamani zaidi ni dinar ya Kuwait. So Bitcoin ilitoka wapi? Ilikuwa mwaka 2008 ambapo idea ya Bitcoin white paper ilipostiwa online. Na ukisikia hii white paper ni maelezo au maandishi ambayo yanaelezea au kufafanua jambo fulani jipya kwa watu kwa lengo la kuwasaidia wasomaji kuelewa au kutatua tatizo au kufanya maamuzi fulani. Ndio wanaita white paper. So ukisikia Bitcoin white paper ilipostiwa online 2008, ndo wanamaanisha hayo maelezo au idea nzima ya Bitcoin ni nini. Maelezo hayo yalisema Bitcoin ni idea mpya yenye lengo la kusaidia watu kutumia pesa kwa uhakika bila kuhusisha taasisi yoyote binafsi wala serikali. Jamaa aliyeposti huo mchongo alijitambulisha kama Satoshi Nakamoto. Hili jina lina mfanano na watu wa Asia, hasa Japan, lakini hakuna anayejua huyu ni nani. Kwa lugha ya kikoloni kama asemavyo Afande Sele, wanawaita pseudonym. Yani kuna mtu anafanya jambo hafu hataki ajulikana, so anatumia jina jingine. Mfano unaitwa Mwakitombile, lakini Insta unatumia Fizodizo Foshizo, na hii ndicho alichokifanya ndugu Nakamoto au tumpe aka Nakafaya. Kuna dhana kadhaa watu washajitokeza wakidai wao ndio Ankali Nakamoto, lakini hakuna aliyewahi kuthibitisha wala kuthibitika. Hackers na majinias wengi wa kompyuta na internet duniani wameshajaribu kumjua bila mafanikio. Hata nchi anayotokea haijulikani. Jibu pekee ni huwa huenda Satoshi Nakamoto ni genius sana na sio mtu mmoja bali kikundi cha wataalamu. Tutamgusia kidogo tena baadaye kuhusu machache tunayojua mpaka sasa kuhusu Ankali Nakafaya, mwanzilishi wa Bitcoin. So Bitcoin sio pesa inayosimamiwa na serikali wala kampuni yoyote, pia mwanzilishi wake hajulikani. So Bitcoin ni open source software ambayo ina jirani yenyewe, lakini kwenye computers kadhaa, na hizo kompyuta kumbuke zina wamiliki. So ni akina nani hawa? Bitcoin inajiongoza kwenye teknolojia wanaita blockchain. Huu ni mfumo wa computers kibao ambao zinachukua ile nafasi ya mabenki na makampuni ya simu kusimamia mchakato wa kuhamisha hizi transactions. Siku zote changamoto ilikuwa kupata mfumo ambao utajirani wenyewe bila kampuni wala wasimamizi na bado uwe accurate. So kwenye Bitcoin imewezekana. Kinachofanyika ni endapo watu watatumiana miamala, kompyuta kibao sehemu kadhaa duniani zinakuwa na kopi ya taarifa ya kila muamala unaofanya. Na endapo ikitokea uchakachuaji, system nzima inatoa taarifa kama mtandao wa simu unavyofanya na hivyo kublock mapema uchakachuaji. Lakini hawakutozi hela yoyote kwa sababu sio watu, ni mfumo wa kompyuta. Na wataalamu wengi wa hizi mambo wamethibitisha kwamba mfumo huu ni strong na mgumu kuchezea. Kiufupi, Bitcoin inaaminika kwa sababu hii. Sasa swali linakuja, kompyuta hizo zipo wapi na zinaongozwa na akina nani? Well, zinaongozwa na watu, na watu wanaitwa miners, yani wachimba migodi, na huenda ni watu wapya kuwasikia, lakini long time wapo, na kama ufahamu hata online kuna madini ya kuchimba.
Sasa moja ya cryptocurrency ambayo ni maarufu kama unavyoiona dola ya Marekani ilivyo maarufu ni Bitcoin. Ndio maana tunaizungumzia hii Bitcoin ambayo yenyewe imeshatatua lile tatizo na ndio maana inaitwa blockchain. Elewa hivi hivi ninavyokuambia, najua ni ngumu lakini nielewe hivi hivi. Yaani zinachukuliwa zile miamala, ile taarifa ya kwanza, kwa mfano umetuma pesa wewe kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine, ule muamala unachukuliwa, unatolewa kopi kwenye computers nyingi duniani kiasi kwamba ni ngumu sana haka ama mtu anayetaka kuchezea hii system kuichezea. Kwa hiyo kila zikichukuliwa miamala kadhaa inafungiwa kwenye box moja, mingine inafungiwa kwenye box moja, na kila box linakuwa na kopi ya muamala ambao ili kuchezea box moja inabidi uchezee mabox yote ambayo yanaunganishwa na kompyuta nyingi duniani. Sasa hiyo mfumo huo ndio wanaita blockchain, ambao sasa inakuwa ni badala ya benki na mitandao ya simu ambayo sasa hivi inasimamia process za pesa na serikali. Sasa kwenye digital nakuwa hamna serikali, na kuwa hamna mtandao wa simu, na kuwa hamna kampuni binafsi, na kuwa hamna pia bank. Kwa hiyo kinachotokea ni huo mfumo wa blockchain. Sasa hawa wanaofanya hiyo kazi ya blockchain ndio wanaitwa miners. Sasa hawa miners ni kina nani? Na ndipo tulipoishia wiki iliyopita kwenye PPP Picha Linaanza na Raz Mtamaduni.
Hawa ni watu wenye kompyuta zenye nguvu, yani system ya kompyuta. Ukienda YouTube unaweza kuona shughuli zao. Andika Bitcoin miners, utaona wana mitambo ya kompyuta hivi ambayo kazi yake ni kusolve mahesabu ya hizo transactions za online na wanalipwa na system. Najua hapo nimekuchanganya, lakini utaelewa tu. Unakumbuka nilikutajia teknolojia ya blockchain kwamba ndio inaongoza mfumo wa hizi hela, sio? Na nikakwambia ni muunganiko wa makompyuta mengi. Sasa kwenye haya makompyuta mengi ndo hawa jamaa wanaitwa miners. Miners wakubwa wapo nchi za Russia, China, Iceland, sehemu ambazo ni rahisi kupoza hiyo mitambo ya kurani hizo system. So jamaa wanachokifanya ni kusaidia wenye kufanya muamala wako, na ili kuelewa wanachokifanya lazima nikuelezee kwanza malipo ya Bitcoin yanavyofanyika. Mtumiaji wa Bitcoin anakuwa na key au funguo mbili, ni kama namba za siri za ATM au M-Pesa, lakini zinakuwa mbili na zinaoana. Key ya kwanza inakuwa public, kila mtu anaiona, na key ya pili inakuwa private. Ile ya public kazi yake ni kupokea na private kazi yake ni kuhifadhi na kutuma. Ni kama benki au mtandao wa simu. Ili kutumia huduma ya kifedha una namba ya account ambayo ni public, unaweza kumpa yoyote akakutumia hela, na kuna ile namba ya siri ambayo hauruhusiwi kumpa mtu, na kazi yake ni kuunlock ile account yako ya hela zikiingia. Na kwenye Bitcoin inakuwa hivyo hivyo, lakini hakuna cash utakaopokea na hakuna makato. Mfano, unataka kununua gari la milioni 72 za kibongo ambazo ni sawa na Bitcoin moja. Unachotakiwa utatumia private key yako kutuma Bitcoin moja kwenda kwenye public key ya kampuni inayokuuzia.
Hilo gari, kisha inaingia kwao na itajisave, kisha utapatiwa gari lako. So hiyo process ya key moja kufungua key ya pili ili uchukue Bitcoin yako au ile ya kutuma kutoka key moja na kwenda nyingine inasimamiwa na kompyuta ambazo wamiliki wake ndio hao miners. Wanachokifanya ni kuingia online kuona kama kuna watu wametumia Bitcoin na kazi yao ni kusolve hizo code.
There's a lot of maintenance involved. There's a lot of technical know-how involved.
There's also a lot of energy involved. A Cambridge University study says the entire global Bitcoin network uses more electricity than Argentina.
Ni kama benki ilivyo na mitambo ya kuhakikisha ukitoa hela ATM inahesabu na kukokotoa. Sasa kwa sababu mfumo wa benki haupo, miners anapewa access ya kuona hiyo miamala ya kidigito, yani cryptocurrency. Sasa utajiuliza kama Bitcoin ni system, sio mtu wala kampuni wala serikali, so miners wanafaidikaje kufanya kazi hiyo ya kusimamia miamala isiyowahusu? Well, kila unapofanikiwa kufanya miamala kadhaa, system yenyewe itamwekea Bitcoin kadhaa kwenye akaunti yake. So wengi ni matajiri na wameshaungana kutengeneza mitambo mikubwa zaidi ya kufanya huo uchimbaji wa Bitcoin. Kompyuta zao hushindana kusolve code na kila muamala unaofanyika na ile itakayosolve code husika na kuwekea kwenye blockchain anazawadiwa Bitcoin kadhaa na system ambazo kuna makampuni kibao yanazipokea na kubadili kuwa pesa halisi sometimes. Kama nilivyokuambia, kuna cryptocurrency zaidi ya 4,000 hadi 10,000, so uchimbaji ni mpana na zinatumika duniani. Hii ya Bitcoin inaaminika zaidi na ndo yenye thamani. Kadri wanavyoongezeka watumiaji, basi mitambo zaidi inahitajika na miners wanazidi kutajirika.
It has not become mainstream, but it is in the process of becoming mainstream.
Utajiuliza Bitcoin moja ni kama milioni 72 plus, so nikiwa na chini ya hapo je? Well, Bitcoin ni kama unavyosema shilling na chini yake ni senti, so shilingi moja ni senti kadhaa. Kwenye Bitcoin badala ya shilingi na senti au dola na senti, wanatumia Bitcoin na Satoshi. So Satoshi milioni 100 ndio sawa na Bitcoin moja, kama tunavyosema senti 100 sawa na shilingi moja, na hata kwenye dola pia senti 100 ni sawa na dola moja. But hiyo dola sasa ukilinganisha na shilingi ndo zinazidiana thamani. So inawezekana ukihitaji vitu vya Satoshi kadhaa na ukanunua, sio lazima zifike Bitcoin moja. Kifupi, endapo Bitcoin itakuwa na mfumo rasmi, miamala mingi itafanyika kwa Satoshi kadhaa na Bitcoin itakuwa kwenye yale manunuzi makubwa. Neno Satoshi halisikiki sana kwa sababu Bitcoin mpaka sasa inatumika na watu wazito wazito. Satoshi ni jina la kwanza la mgunduzi wa Bitcoin.
Picha linaendelea.
Kingine kinachoipa kiki kuhusu Bitcoin, tofauti na mfumo wa sasa wa pesa, nchini Zimbabwe, Somalia wanapata kile kinaitwa inflation, ambapo hela inakosa thamani kwa sababu serikali inalazimika kuprint hela nyingi kuendana na anguko la kiuchumi, na mwishowe unaenda na lundo la noti kununua mkate. Kwenye Bitcoin hili alipo, kama nilivyokuelekeza, hakuna noti zinazotumika na system ya Bitcoin imeweka limit ya hadi Bitcoin milioni 21 pekee, na tayari Bitcoin milioni 17 zimeshaingia kwenye mzunguko mpaka sasa zinatumika. Chache hazijatumika na kadhaa zimeshapotea kwenye rotation sababu watumiaji wake walishasahau password. So ili kusiwe na mafuriko ya Bitcoin kushuka thamani, system yake huwa inashusha supply ya matumizi yake, na njia mojawapo ni kushusha thamani ya rewards ama zawadi ambazo wanazowapa wale miners. Kila baada ya miaka 4 huwa wanashusha karibia nusu. Mfano 2009 kompyuta ya miner ikafanikiwa kusolve muamala ukaingia kwenye blockchain moja, walilipwa Bitcoin 50. Miaka 4 baadaye ikawa Bitcoin 25, na mwaka 2021 miner alilipwa 6.25 Bitcoin. So system ndo ina balance na sio watu, na hivyo miners hupunguza speed ya uchimbaji na Bitcoin inabaki juu kama PL liquid. Kifupi ndo ile wanaitaga supply and demand, lakini hii sasa inafanyika na system. Makampuni makubwa duniani ya kudili na pesa kama PayPal yalitangaza kuuza, kupokea ama kutumia Bitcoin. Baadaye Tesla ya Elon Musk wakatangaza kufanya biashara kwa Bitcoin, though baadaye walijitoa. Hata hivyo makampuni makubwa bado yanaendelea. Yes, inaelekea kuwa mfumo rasmi, na mbali na makampuni kama Microsoft, Mastercard na PayPal kupokea Bitcoin, bado kuna watu kibao wanasema usituambie hivyo sisi. Na moja ya issue kipengele kuhusu Bitcoin ni kwamba endapo utapatwa na tatizo lolote la kupokea au kusahau password, hakuna huduma kwa wateja wala chochote unaweza kufanya kwa sababu ni system ya kompyuta. Kingine ni uhalifu kwa sababu Bitcoin haisimamiwi na serikali wala kampuni yoyote. Utakatishaji wa pesa na biashara haramu nyingi zinafanyika kwa Bitcoin. Unaweza kubadili mabilioni ya pesa chafu kwa Bitcoin na bila mtu kujua, na pia manunuzi yake hakuna anayefuatilia. Wapo wanaoamini ni uzushi kuamini kwamba namba fulani tu ambazo umepewa kwenye kompyuta zinaweza kuwa na thamani ya mamilioni na huna ofisi unaoijua. Bado ni ngumu kuwaingia watu, lakini wapo wanaotoa mamilioni kuriski kununua Bitcoin wakiamini ikipanda wanauza na wameula. Hata hivyo ni sehemu dunia inapoelekea. Kwenye nchi za kibepari inafanya kazi kirahisi zaidi. Wataalamu wanasema haizuiliki Na serikali zimeanza kutoa matamko. Swali linabaki pale pale, Nakamoto ni nani? Kwa nini anajificha kama Adamu alivyokula tunda? Kwa akili za kawaida kabisa lazima utajiuliza kwa nini mwanzilishi ajifiche. Kama hujui chochote kuhusu aliyeanzisha Bitcoin, tutaaminije kama hana maujanja mengine ya kuja kutufilisi wote kwa wakati mmoja? Kweli tushikilie hela zetu sehemu kama hii? Ebu madini.com tuambie vizuri, huyu ndugu Satoshi kijana wa mzee Nakamoto ni nani hasa?
Picha linaendelea.
Well, true story, kuna taarifa chache kuhusu huyu jamaa. Kwanza, tangu aposti kuhusu Bitcoin 2008 aliendelea kuifanyia ukarabati hadi 2010 ambapo ilikamilika kwa kiasi kikubwa. Akafanikiwa kutatua tatizo lile la mtu kucheat system na kurejesha pesa aliyoituma tayari. Kama hujui, North Korea ni kati ya nchi ambazo zinalaumiwa kwa mashambulio haya ya mtandao. Kuna taarifa huenda hazikufikii sana kiundani, lakini ukisikia uhalifu wa mitandao ni kama huu. Kulinda pesa sio kazi ndogo, so Satoshi alifanikiwa kuionyesha dunia utatuzi huu, na kweli kila mtaalamu amethibitisha kwamba Bitcoin huwezi kucheat. Lakini yeye ni nani? Matajiri hawawazi hilo sasa. Sisi wa Mbeya ndo tunataka kujua na hatuna hata Bitcoin yenyewe. 2012 alijitambulisha kidogo akisema yeye ni kijana wa miaka 37 anayeishi Japan. Hata hivyo wengi wana doubt kama ni Mjapani kutokana na kuongea Kiingereza kinachoonekana ni lugha yake ya asili, yani kazaliwa nayo. Danny Kaminsky ni mtafiti na mkali wa hizi kazi aliyesoma kodi za Bitcoin. Anasema huyu Nakamoto anaweza kuwa either ni genius au kundi la watu. Kifupi, magenius wengi wa kodi wanasema jinsi mfumo wa Bitcoin ulivyosukwa haiwezekani akawa mtu mmoja. Wanahisi ni kundi la watu. Kwenye forums zake kuna maneno ambayo alikuwa akiyatumia kwenye konvo zake ambayo yanatumika na nchi za Ulaya hasa Uingereza, na watu wanadhani hivyo hivyo, lakini yeye anasema anaishi Japan. Na ukumbuke Japan ni nchi ambayo iko mbele ya ulimwengu tuliopo kinoma. Jamaa washaanza kuishi maisha ya miaka ijayo. Artificial intelligence imeshawaingia big time. Mashine zimereplace maisha ya watu. Lakini mtaalamu wa software Stefan Thomas kutoka Swiss alikuja na ushahidi wa posti 500 za Nakamoto. Hakuwa na posti kati ya masaa 11 alfajiri hadi saa 5 asubuhi kwa saa za Uingereza, ambapo kwa Japan ni saa 8 mchana hadi saa 2 usiku, muda ambao sio rahisi mtu kutokuwa active akiwa Japan. Na hii ilikuwa hadi siku za weekend, ikiwa inamaanisha muda huu Nakamoto anakuwa amelala, so hayupo Japan kama anavyosema. Ukifuatilia story yake unakutana na simulizi kibao za watu ambao walishawahi kuhisiwa au kusema wao ni Nakamoto, wakiwemo wenye majina ya Satoshi na Nakamoto, lakini ni majina ambayo ni kawaida sana kwa Japan. Na jambo moja kwa uhakika ni kwamba sio mtu anayeongea Kijapan. All in all, ni kama ilivyo hatari kubaki na pesa ya nchi fulani. Watu wengi hupenda kununua dola kwa sababu ni hela yenye uhakika na inatumika sana, na Bitcoin nayo inahitaji watu wengi zaidi kununua ili iweze kuwa valid. Hata hivyo, issue ya sina imani ni kubwa, lakini hiyo ndiyo pesa yenyewe ya mtandao inayozungumzwa. Endapo itafanikiwa kukubalika, means manunuzi mengi makubwa yatafanyika kwa njia hizo na kuepuka mabilioni ya makato ambayo yatakuwepo kama gharama za kutumia miamala. Hata hivyo, ni mpaka watu waiamini. So ukisikia Bitcoin, I hope utakuwa umepata mwanga wa ni kitu cha aina gani na kinajiongezaje. Imeandaliwa na Grayson Gideon, msimuliaji wako ni Lazim Tamaduni.